Uniruhusu nizungumze Kiswahili.
Oui, allez-y.
Asante.
Wakati bunge la awamu ya nne likiendelea na vikao vyake jijini Kinshasa, DRC, kuna jambo lilitokea katika bunge hilo. Kitendo cha Mheshimiwa Katembo Tade, mbunge wa Lubero, kutaka kuchangia mjadala wa bajeti kwa lugha ya Kiswahili kiliwaacha hoi wabunge wenzake. Japo mwenyekiti wa bunge hilo aliruhusu mjadala uendelee kwa lugha ya Kiswahili, lakini alitia shaka huenda hata waziri wa bajeti kwamba hataelewa. Lakini waziri wa bajeti aliruhusu mjadala uendelee. Sasa tazama mjadala ulivyoendelea.
Asante. Kuhusu ukaguzi wa bajeti ya mwaka wa elfu
Vous pouvez parler quand même Swahili normal. Vous entrez dans les Swahili. Nous savons ça. Vous savez que même les ministres d'État du budget a sursauté. Mais moi, j'ai compris. Moi, je comprends. Vous pouvez continuer si vous voulez. Mais essayez quand même de...
Malheureusement, honorable président, sijui kuzungumza Kiswahili ya kawaida.
Ah, bwana, sema Kiswahili, Kiswahili bora, useme watu wakusikie.
Mimi nimejifunza kuzungumza Kiswahili sanifu. Ndio.
Ministre d'État wa budget atakusikia vizuri.
Nitajaribu kujikaza, lakini ni Swahili sanifu.
Ama kweli Kiswahili kitukuzwe.